Ni Mo Simba Arena Bunju jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Tom Machupa, wingatele mwenye mbio misiri ya farasi mwenye kichaa. Mpenja TV tumefika hapa kwa ajili ya kuona nini hasa klabu ya Simba inafanya hapa. Wanachama na mashabiki wamekusanyika kwa pamoja kwenye viwanja hivi. Lengo letu kubwa tujue kipi hasa kimewakusanyisha hii leo. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba, habari za kwako?
Salama. Labda kwa majina unaitwa nani na ni mwanachama kutoka tawi gani?
Mimi naitwa Jafari Saidina Kiwanga, ni mwanachama halali wa klabu ya Simba na ni makamu mwenyekiti wa tawi la Chui Temeke.
Kutoka Temeke, Dar es Salaam mpaka Bunju, kipi hasa kimewakusanyisha leo?
Kimetukusanyisha hapa kwamba kuja kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kuiomba dua yetu atusimamie katika ligi zinazokuja msimu ujao, kombe la shirikisho, kombe la ligi kuu, kombe la FA, kombe la ngao ya hisani ambalo tutacheza tarehe 8 na Yanga kama nusu fainali, ili aweze kutusimamia na kutuongoza tuweze kuvibeba vikombe hivyo vyote tuweze kuvirudisha nyumbani pale Msimbazi.
Kwa dua hii imani yako ni ipi kama mwanachama, kama shabiki?
Kwa dua hii na imani kabisa kila utakaposimama na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema ukiniomba nitakupa. Sisi tuna imani kabisa kwamba dua yetu tunaisoma hapa tutamaliza salama na Mwenyezi Mungu ataipokea dua yetu na kutusimamia, kutusaidia kuweza kuchukua vikombe hivyo msimu ujao.
Asante sana mzee wangu. Bado wanachama na mashabiki ni wengi. Mzee wangu, shikamoo. Habari za uzima.
Alhamdulillah.
Jina lako ni nani na mwanachama kutoka
Mimi naitwa Moto Ambape, natoka Temeke, tawi la Chui, ni mwanachama. Tuko hapa kwa ajili ya kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu atusimamie malengo yetu tunayoyakusudia yaende sawa vile tunavyohitaji. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia basi tuko pamoja naye.
Imani yangu ni mna wachezaji wapya ambao wameingia kikosini na wengi mnajinasibu kwamba ni vijana. Kwenye dua hii nao pia mmewaweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu.
Kwenye kumwomba Mwenyezi Mungu hata wao wenyewe kwanza wamefanya sherehe huko kuingia Simba tu peke yake. Dua wao wenyewe peke yao wamefanya kwa sababu wanajua hapa ni kioo. Simba Sports ni kioo cha jamii. Hakuna atakayehitajika Simba Sports aseme mi bana sina haja. Ukiona hivyo huyo mnafiki. Lakini mema yote anatoka hapa, na hao wachezaji wanaokuja jicho letu limetazama kweli kweli, sio limeangalia kwa woga. Wale kina Mpanzu, wao kina Joshua Mutale, yani hao wote ni vijana ambao wana mapenzi ya mpira halafu wanapenda Simba Sports. Ni vijana ambao tulioteua hawana baya. Bwana nani Magoli hakukosea kabisa kwenye jicho hilo la kuona, kwani hata sisi tulikuwa tunawaona kwenye AFCON hao vijana.
Kuelekea msimu ujao, misimu mitatu mjachukua ubingwa. Kuelekea msimu ujao matarajio yako ni yapi kama mwanachama na shabiki? Umesema mmepiga leo dua, mmefanya usajili, lakini pia mambo mbalimbali ambayo mnayafanya kuhakikisha mnajipanga. Yapi matarajio yako kama shabiki wa Simba?
Unajua sisi watu wa Simba, Mwenyezi Mungu kwanza ametujalia upeo wa akili. Tuna utulivu, tuna mambo mengi. Sisi usajili wetu tulioweza kuufanya una mambo makubwa. Tunaamini wazi kabisa kwamba ligi sisi tutachukua. Tunaamini wazi kabisa FA tutachukua. Tunaamini wazi kabisa hiyo kombe la shirikisho sisi ndo, kwa sababu wanaume wenzetu ndo tunakutana nao na wanatujua shughuli yetu. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, mambo yatakuwa mazuri tu. Kikubwa tu wanachama watulie, tumwamini Mwenyezi Mungu na dua yetu hii tulioipitisha, basi sisi hatujalie kwa kile tulichoweza kukusudia.
Asante sana Moto Ambapo.
Naam, asante.
Tarehe 8 unakutana na mtani.
Ndio.
Dua hii inamaanisha nini? Hii nakushikia.
Kwanza kwa jina mimi naitwa Musa Ndayanse Bahisha, nimetokea mkoa wa Singida.
Angalie pale sasa.
Tawi moja linaitwa Itigi Simba Sports ambalo ndio limebeba mkoa mzima wa Singida. Mimi ni mhazini wa tawi lile ambalo kwa kweli sasa hivi tunaweza kusema hata leo Simba kiingia pale wanaweza wakala hata siku tatu bila shida. Mimi hiyo tarehe 8 uliyoitaja mimi naona kama inachelewa kwa sababu malengo yetu mwaka huu sio yale wanayofikiria. Ally Kamwe ameongea mengi kwa vyombo vya habari, sisi tunataka tuongee uwanjani. Hayo maneno maneno hayo ya mitaani huko, sijui wamejiita watu gani mpaka waandishi wa habari wameshindwa kulielewa lile jina walilosema, sijui ndio umaarufu wao, mimi siwaelewi. Lakini watakutana na mwenyewe ambaye ana hasira. Maana hata jina lenyewe tuliojitaja sisi mpaka wao wenyewe wameogopa.
Mpaka nimejadiliwa huko mpaka wakosa majibu. Kwa hiyo tarehe 8 mazishi mapema.
Kwa dua hii ndio dhana ya ubaya ubwela inaanza.
Ndio maana yake, yani imeanza. Wewe angalia hata wingi wa watu waliokuja ni tofauti na mwaka jana. Kwa hiyo kuna mwitikio mkubwa sana, inaonyesha tunaenda kwenye sherehe ya vikombe.
Usajili ambao umefanyika, wewe kama mwanachama na shabiki umeupokeaje kwenye klabu yenu?
Au usajili nadhani hata ndugu zetu wameuona, kwa sababu sisi hatutaki mambo ya mitumba mitumba. Tumechukua vitu vya kumenya. Ni wachezaji ambao wanajua wanaenda kufanya kazi gani. Hawa ndugu zetu naona hata katika mechi walizocheza wenyewe wameweza kuona kwamba wao wana mitumba. Sisi tuna vitu vya kumenya bwana. Hii ya kupewa pewa kienyeji hapana. Kwanza wao wanatujua sisi tunasajili kuliko wao. Hata Aziz Ki alikuwa wa kwetu mwanzoni, lakini fikisu zilipita kwa sababu wakapita mlango wa nyuma, basi wakamchukua. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunaona mbele zaidi kuliko wao. Hawa watoto tu wao wanaangalia baba nafanya nini, wao wanafuata. Wale ni watoto wetu wale, hata wakatae wakubali.
Unasema mmesajili vijana ambao bado sio wazoefu sana. Hii haiwatii hofu?
Sio wazoefu. Yaani unajua wao walitaka wajue majina. Sio utaje jina la Ronaldo ndio unacheza mpira. Ronaldo mwaka wa kupata kombe. Kwa hiyo ukitaja jina la fulani si kwamba ndio kuchukua kombe. Aliyechukua kombe hakuna Ronaldo. Sasa hicho ni kitu ambacho kinaonyesha sisi tunaenda kuchukua. Safari hii hatufanyi makosa na vijana wetu wako vizuri na usajili wetu si wa kuungaunga wa kubahatisha. Tumetulia na ndio maana tukawaachia wale wachezaji ambao wao wanaona wanapatia goli, lakini kama la kuokota tu, kama kitu unaokota barabarani, si la kutafuta. Na wote ni mashahidi na wameona mechi walizozicheza.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Kaka, mambo vipi?
Bwana safi, mimi ndo Mnandi Junior, mfalme wa nyika, nikiunguruma kama kawaida, nyasi kama unavyoziona zinalala hapa kama zinavyokanyagwa.
Mnandi, umefika hapa Bunju. Hasa kubwa kilichokuvutia leo kufika hapa ni nini kaka?
Hapa kuja si ni sehemu yetu ya kawaida. Yaani hapa kama baharini, usipooga utakunywa, usipokunywa utanawa, usiponawa basi ndio hivyo tena, hata kuvuka utavuka. Huwezi kukwepa.
Nini maana ya dua hii kubwa ambayo mmefanya leo mashabiki?
Maana dua hii ni mwendelezo. Tumeianza muda mrefu sana, tulikuwa tunasomea klabuni, lakini baada ya kupata maeneo yetu haya, basi dua zote huwa tunazileta kwenye viwanja vyetu hivi. Kwa hiyo hii ni mwendelezo. Kwa hiyo dua ya msimu uliopita na hii nisema toka tumeanza dua hizi, hii ndio itakuwa zaidi ya dua. Hii inaitwa kurjuani. Yaani msako wa nyani, uwemo, usiwemo, nawe utakuwemo. Hii dua ni nzito sana. Tumewasomea kwanza wachezaji wetu walio tumewarehemu, waliofariki, mashabiki, viongozi, wanachama, wote tumesomea hapa ambao wameshaenda mbele yake. Tunaomba Mwenyezi Mungu awarehemu, awaweke mahali pema peponi. Lakini pia tumeenda kusoma Kurjuan. Hii ni dua maalum. Yaani hii dua ni maalum kwa ajili ya timu yetu kwenye mashindano msimu ujao. Ligi kuu, shirikisho hapa ndani na shirikisho ya kimataifa ambayo tupo na Africa Football League mpaka leo draw yake haijachezwa, tunaisubiri. Au mashindano makubwa yote sisi tunashiriki. Naamini yani msimu ujao shirikisho kwanza, kile kikombe kiko bondeni, tunakichukua tunakileta pale Msimbazi. Hakiwezi kukaa kule kwenye bwawa, kwa hiyo tunakichukua tunakileta pale Msimbazi. Sio shirikisho kwamba hiki cha ndani cha CRDB, hapana. Kile kule cha kimataifa cha wakubwa tunakileta.
Mnandi, msimu uliomalizika mtani alikupiga nyumbani na ugenini, unaanza naye kwenye ngao ya jamii.
Tena kaja siku mbaya. Unajua bora uje siku ya msiba, makali yangu yataondoka, kuliko kuja siku ya sherehe. Ukija siku ya msiba, mimi nitakuwa mnyonge, nimeloa kama kuku. Kuku kinyeshewa na maji na mvua, manyoya huwa yanalala, hana nguvu. Lakini ukija sasa siku mimi nina sherehe, siku hiyo mimi nimeshavaa suti. So hivi unavyoniona hapa siku hiyo, nakuwa nimevaa suti yangu mpya ya msimu mwenyewe, si umeiona?
Sije ikaloa siku hiyo.
Hivi mtu siku yako ya sherehe hivi mtani anaweza kuja kukuharibia sherehe? Msiba anakuharibia. Sababu ataongea maneno mengi wewe huwezi kumjibu. Yaani ni mtu kama alochomwa sindano za ganzi. Lakini sio siku ya sherehe. Siku ya sherehe mimi navimba. Yeye akija naomba chukua jungu moja la pilau na kuku kale huko. Usinisumbue. Lakini siku ya msiba anafanya anachokitaka, anatawala. Lakini siku hiyo ya sherehe nina suti yangu kabisa.
Kwa hiyo una imani tarehe 8 atoke.
Mimi tayari niko nategemea na yeye atashona suti. Masa hivi si ameiga matamasha. Suti yenyewe kumbe ya kiuni rafiki yangu. Kaenda kuitambulisha South Africa. Suti ya kiuni kashatambulisha kule. Kuna jitu ametambulisha linaitwa Boka. Boka si kwetu Kizaramo, lile ni shetani. Linakaa kwenye miti mikubwa, miti mirefu sana. Tushalipunga saizi na dogoli. Kimya. Msimu ujao ndo watamuona Boka. Sasa Boka naye mchezaji. Sasa hawa jamaa wana ma ex wetu karibia wanne. Ex wetu wa kwanza Manara, ex wetu wa pili Bareki, ex wetu wa pili wa tatu Jonas Mkude. Hao wote ma ex wetu. Chama wanne, wana ma ex wanne. Hiyo sasa hivi Msimbazi ukienda pale simu hazisomi pale. No service, huduma hamna. Mwanzo ilikuwa ukifika pale tu minara full wanapiga, unawasha data, lakini ukiwasha data pale unaambiwa hakuna huduma. Lakini ukienda Jangwani muda huo huo data inasoma na mawasiliano mengine yanafuata. Kwa sasa sisi sasa hivi tukitaka mtandao tunaenda Jangwani. Tukiona pale hapaeleweki kwa sababu pale kuna mnara mmoja. Minara mitatu iko wapi? Avic Town, tunavuka tu pale fast, unachukua boti unawahi kule. Kule kule yani upate shida hata ukiwa baharini tu una chat. Kwa hiyo sasa hivi hata sisi hatutaki shida, ukitaka kuchat tunaenda Avic Town. Faster tu. Lakini Msimbazi bwana sasa hivi kama jeshini. Jeshini simu hazifanyi kazi.
Kama unavyoona Benjamin Mkapa, muda mwingi pale mtandao hausomi. Lakini mimi niwaambie tu ndugu zetu wananchi, hii dua iliyosomwa hapa nadhani leo iko live wanaifuatilia. Hii inaitwa Kurujuani. Ile dua ya mzee Magoma ndio imesomwa hapa. Magoma leo hakuwepo hapa, lakini malaika wake tumemwalika hapa.
Mlimwalika au sio?
Yeye hapa saizi umuone kama Magoma yupo hapa kwenye hii dua. Lakini hapo ukiangalia nyewe wote mnachukua hapa video, lakini hamwezi kumuona Magoma.
Ila yupo.
Yupo. Magoma anakosaje hiyo?
Na kurujuani imepigwa.
Kurujuani ishapigwa, tushamaliza hapa, tunaenda kumalizia dua ya mwisho. Hiyo ndio dua ya kufunga mjadala.
Atakayekaa vibaya inampitia.
Yaani unaambiwa sio kwa upande wa pili tu, hata ukiwa sisi wana Simba, uwe mshabiki, mwanachama, kiongozi, mchezaji, dua hii lazima ikuguse. Yaani ukiwa tunataka kuleta roho ya husuda tu kuhusu Simba, ukigusa tu wewe na familia yako atabaki majengo tu, kama kifo cha mdondo cha kuku. Yaani unabaki banda tu, hakuna kitu. Yaani ndio hii dua, hii dua ni hatari. Msimu huu kuna watu nawaonea balaa. Hii tarehe 8 nina wasiwasi ya jamaa hawaleti timu. Kwa sababu mpaka sasa unakumbuka kuna timu ilikuja hapa alikuwa anaitafuta wajui imefikia hoteli gani.
Kosa walichosajili
Yaani mchana kwa upo anamulika tochi. Ile timu imewakanyaga hapa 2-1. Waliitafuta sana waioni. Sasa na Simba saizi kila wakitafuta waioni. Mpaka majina ya wachezaji wanakuja kwetu. Eti wanaomba majina. Hivyo wachezaji waone wale. Kina huu hao waone. Huu waoni. Kina Karabo waoni.
na Dibra Fernandez.
Fernandez Nesta ana majina manne huyo mtu. Mukwala umuoni. Watu wote wamerusuka rasta. Sasa utamloga nani? Mtu mwenye rasta anaweza kumloga. Hali nyama yule. Na wewe kuloga lazima utafute damu. Sasa ule damu unaipata hapo mloge yule akati nyama hali. Kwa hiyo mwanangu, balaa ya msimu huu watakufa watu. Msimu tutaua watu blaza. Aya, huu msimu ni balaa zaidi ya balaa. Yaani mimi nikwambie semaji la dunia limeingia wakati wa shida, lakini sasa limekuja kwenye sherehe ya Simba linakuwa na neema. Yaani hapo birthday ya Simba yeye ndo kama kazaliwa upya. Ahmed Ally kapata shida sana. Yaani huyu kama tunasema wale manabii, huyu nabii zaidi ya manabii. Alivumilia sana kuwabembeleza wana Simba kurudi kwenye kitu kimoja. Hakupigwa mawe Ahmed Ally, lakini Ahmed Ally ndo anakaa na watu wa Simba. Anaweza kumwambia tutakupiga mawe tukikutana huko, tutakufanya hivi. Lakini mwisho wa siku Ahmed Ally anapita kama hapo ndo kwanza wanamkumbatia. Na kati unajua kabisa kuna madhara ya klabu yetu imetokea, na yeye anahamasisha tukienda uwanjani tunachezea. Lakini Ahmed Ally tukikutana naye, yani inakuwa zile zote tunasahau. Yani kama katufunga vitambaa hivi kuonesha kwamba yule kijana sio kuwa semaji la nchi wala semaji la kafu. Mimi nishalipa jina lile. Toka jana nilikuwa naye pale nimwambia wewe ni semaji la dunia. Sio la nchi wala sio la kafu. Wewe semaji la dunia hii nzima. Umeona bwana. Kwa hiyo
Tegemee ubaya ubwela unaanza tarehe 8 au unaanza kwenye ligi?
kwanza ubaya ubwela, mimi nina furaha sana toka imeanza hili neno. Unajua msemo ni wa Wazalamu. Hii ni lugha yetu. Tumeheshimishwa kwenye nchi hii. Na pia sio kuheshimishwa nchi hii, dunia nzima mpaka wazungu wa sasa hivi wanaita ubaya ubwela. Unajua tuna kikundi cha washangiliaji kutoka Ujerumani. Wakati ile mechi ya tarehe 8 iliahirishwa watu wakasukuma gari ile.
Nandi. Jerumani.
Ujerumani walikuja na hivi nakuahidi siku ya Simba Day tarehe 3, kuwa makini, tega kamera zenu mtawaona kwenye jukwaa maalum.
Mimi nitakutafuta Mnandi unipeleke.
Nitafute nitakupeleka jukwaa ambayo Wajerumani wanakuja. Zaidi ya 50 walikuja na walisikitika. Tumekata pasipoti zetu tunakuja hapa kuangalia game, watu wanasukuma gari, ule ushamba. Hawajawahi kuona duniani. Watu wanasukuma gari, umelipa tiketi ili ukaangalie burudani. Leo tena unasukuma gari ile iondoke. Sasa Mr. Misondo utafurahia saa ngapi? Hasa ni waahidi tu, kama hawataki wasiingize timu. Sisi tujue mapema kwa sababu kuna mabingwa wenzetu, kwa sababu wao inawezekana wakacheza na JKU ndio level yao ya Zanzibar. Sisi watu wache tuletewe Bayer Leverkusen kutoka Ujerumani au Bayern Munich wale pacha wao ambao walichukua bingwa mara 10, au watuletee Man City bingwa wa Uingereza. Au ndio level yetu brother. Sio hawa. Hawa sio level yetu. Sasa wewe mwaka jana umecheza mechi mbili. Sawa kule Tanga. Msimu huu engineer anaenda kwenye maboresho ya kanuni anasema kwamba mimi nataka nicheze mechi moja tu ya ngao ya jamii. Mechi mbili sitaki. Mbona mwaka jana ukugoma na ndio imeanza? Ungesema mimi nishazoea kula nyama sitaki majani ondoa. Lakini anaona mwaka huu hali iliyokuwepo mbaya, bahari ishachafuka, mawimbi yanakuja yale mazito. Na tutawachukua tuwapeleka kisiwa cha Nungwi, tutaenda kuwabwagia huko. Yaani hatuwaachi, tunawapeleka pabaya brother.
Asante sana Mnandi.
Sisi ni hatari, tutawapeleka sehemu mbaya. Na ni waahidi tu hawa vijana ambao wamesomewa Ikulu Juani, hii haichagui mtu. Ukijisogeza uje unaondoka na sisi. Yaani tarehe 4 unajua waji uwanjani. Nguo zao za sikukuu washavaa. Sawa, ndio masuala ya kuiga. Hivi binafsi original na fake kinalingana? Si ndio waanzilishi wa matamasha, wao si ni original. Alafu wao ni fake. Sasa tunaona ufeki wao unavyoendelea. Si unaona ufeki? Wewe wachezaji utakuwa watambulishe siku ya tarehe 4, unaenda kutambulisha kwenye bonanza. Wamekataa Kagame. Sasa wamekataa nini? Eti nguruwe sili mchuzi na zatika. Wewe unawaelewa brother? Hao watu wa ajabu brother. Tarehe 4 pale tunaenda kucheza muziki tu Mr. Misondo pale. Hakuna game. Tarehe 4 tunaenda sisi tu, wenyewe hawezi kuja. Watakuja tarehe 8 tuwamalize. Niwatakie kila la heri.
Asante sana Mnandi. Mtazamaji wa Mpenja TV, hapa ni Bunju kama nilivyokujua, Mo Simba Arena jijini Dar es Salaam. Kubwa zaidi ni dua ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kuelekea msimu ujao kwenye mashindano yote ambayo watashiriki. Mimi naitwa Tom Machupa, winga teleza mwenye mbio misiri ya farasi mwenye kichaa. Nyuma ya kamera ni Ruge da Pablo pamoja na Ken 255.